الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد يكم شكر الله تبارك وتعالى na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika darasa letu la adhkar na bado tupo katika kitabu chetu Hisnul Muslim min adhkari alkitabi was sunnah li Sheikh Said ibn Ali ibn Wahb al-Qahtani rahimahullah ta'ala. Na leo tutasoma ad-du'a 'inda al-faragh min at-ta'am, dua utakayosoma baada ya kumaliza kula chakula. Tuliona katika darasa iliyopita ad-du'a qabla at-ta'am, tukaona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii inayosimuliwa na Mama Aisha kwamba idha akala ahadukum ta'ama falyaqul bismillah, tutakapokula mmoja wenu chakula basi aseme bismillah. Fa in nasiya fi awwalihi, akisahau mwanzo wake, faliyaqul bismillah awwalihi wa akhirihi, anatamka hivyo. Kianza kula aseme bismillah. Ikiwa utasahau basi sema bismillah fi bismillah awwalihi wa akhirihi, nasema hivyo. Anasema ad-du'a inda al-faragh min at-ta'ami, dua baada ya kumaliza kula chakula. Warada ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema baada ya faraghi min at-ta'ami, baada ya kumaliza kula chakula, akisema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, mimma akhraja ashabi sunani, akhrajahu ashabu sunan illa an-Nasa'i, isipokuwa Imam an-Nasa'i na kadhalika wa Tirmidhi, nimepokelewa vile vile wa Imam Tirmidhi katika sahihu at-Tirmidhi, kadhalika imetolewa hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimaliza kula chakula anasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, sifa njema nastahiki Allah alladhi amenilisha mimi hiki chakula, wa razaqanihi, na akanipa riziki Allah tabaraka wa taala, min ghairi hawlin minni, pasi na ujanja wangu, wala quwa, wala nguvu yoyote, wala quwa wala nguvu. Na bila shaka ni hivyo. Anasema asharihu qawluhu min ghairi hawli ay taqa, pasi na uwezo, nguvu, ujanja. Wa hadha i'tirafu bil ajz wat taqsir, na huku ni kukiri kwa Allah tabaraka wa taala kwamba sisi bila shaka ni wenye kushindwa kwa jambo lolote, bali Allah tabaraka wa taala ndio mwenye kuwezesha. Al-ajz wa taqsir, na Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye tamfidhi zote katika jambo lolote ambalo unalolipata, kitu chochote unachokipata miongoni mwa riziki, basi bila shaka min quwwati llahi tabaraka wa taala wa hawlihi, Kutokana na uwezo wake Allah tabaraka wa taala na si vingine. Wa adamu alqudrati fi at-tahsil hadha at-ta'am, na kadhalika pasi na uwezo wowote katika kukipata hiki chakula, bali ni Allah tabaraka wa taala ndio aliyekupatisha wewe chakula. Bal hadha min fadlillah, bali hii ni katika fadhili zake Allah tabaraka wa taala, wa rizqi ibadihi, na katika riziki yake Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa, ni mwingi wa fadhila zilizokuwa kubwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min at-ta'ami yaqulu alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na kuna faida nyingi ndani yake, itisalu albaraka, kadhalika kama walivyokuja mwanzo kusema bismillah lilbaraka, alisti'ana, na kadhalika watamalizia khitaman ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na tafwidh al-umuri ilayhi subhanahu wa ta'ala, na kuelekeza mambo yote kwake yeye, kwamba wewe huna uwezo wa kupata hata chembe moja, bali Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kutoa, ndiye mwenye kukupa wewe riziki. Allah tabaraka wa taala huwa ar-raziq dhul quwwati al-matin, yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Ndio maana kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika upande wa riziki, haitaondoka nafsi yote hapa duniani isipokuwa hata yastawfia rizquhu, mpaka imalize rizqahu, riziki yake imalize, ndio itaondoka nafsi hapa duniani. Yani kwa maana wewe hutokufa mpaka riziki yako aliyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala uimalize, ndio utakufa. Na ikiwa umemaliza riziki yako, basi hata wakunyweshe tone la maji halitopita katika koo lako likaingia. Wenye kuuguza wanayajua hayo, waliowahi kuuguza wanayajua hayo. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hivyo kwamba mtu hatokufa mpaka aimalize ile riziki yake, akasema ittaqullaha wa ajmilu fi talabi, nyi mcheni Allah alafu fanyeni vizuri katika utafutaji. Kile alichokupangia Allah kile ndio hicho hicho. Unaweza ukaona kama majukumu yangu mimi yamekuwa makubwa sana katika upande wa utafutaji, kumbe unajihangaisha tu vingine. Kile kile alichokupangia Allah ndio kile kile utakachokipata. Fanya ala qadri alistitaa wa taqa ya utafutaji, lakini usije ukafanya taksiri katika mambo yaliyokuwa ahamu, yaliyokuwa muhimu, bali ahamu. Yani kama mfano mtu akaacha kusoma kwa ajili ya utafutaji kabisa, ni taksiru, ni taksiri ambayo watu wanaifanya ni ya kimakosa. Kile kile alichokipangia Allah, alichokupangia Allah ndio hicho hicho, hautaondoka katika ulimwengu isipokuwa ukifanya nini, uwe umekimaliza hicho. Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, mcheni Allah na fanyeni vizuri katika utafutaji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza tukila chakula na tukimaliza tuseme alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na kadhalika warada ani nabii sallallahu alaihi wa sallam kutoka Abu Umama anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema pia alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Maneno haya kadhalika alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi alladhi alhamdulillah, anasema alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Ni katika mabano amesema makfiyin, ghaira makfiyin muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Kadhalika maneno haya Mtume sallam alikuwa akiyasema, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah alhamdulillah hamdan kathiran, sifa njema anastahiki Allah, tena ni shukurani nyingi, tayyiban zilizokuwa mzuri, mubarakan fihi, zenye kubarikiwa ndani yake. Maneno haya kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema. Ghaira mukfiyin, inasema ghaira mukfiyin min al-kifaya, min al-kifaya, ay ghaira muntahi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira mukfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana, wala mustaghna anhu rabbana. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira mukfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Kadhalika katika shukrani mwisho alikuwa akisoma pia maneno haya. Tutakumshukuru Allah tabaraka wa taala baada ya taala. Hizi ni katika dua zilizothibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya faraghi min at-ta'ami. Naam. Kwa hiyo raji'u fi hadha ad-du'a al-ad'iya, fanyeni murajaa dua hii na mkariri na mzihifadhi hizi dua kwa wale ambao lam yahfadhu, bado hawajahifadhi hizi dua. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha. Warazaqanihi min ghairi hawlin minni, min ghairi hawlin minni wala quwwah, min ghairi hawlin minni wala quwwah, min ghairi hawlin minni wala quwwah. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah, min ghairi hawlin minni wala quwwah. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah. Naam, hiyo ya kwanza. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
Tayyiban mubarakan fihi.
طيبا مباركا فيه.
Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Alhamdulillahi hamdan kathiran.